Naam, ikiwa na saa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Lakini pia asante wewe ambaye umeamua kuachia komenti yako hapo, tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Sasa unaambiwa CAF yaipa Simba mashabiki kibao, alafu Ibenge unaambiwa sasa ashtukie ishu hiyo. Sawa, ni kwamba Simba wamepata mzuka wa aina yake baada ya CAF kuruhusu kuingiza mashabiki zaidi ya nusu kwenye uwanja wa Mkapa Jumapili dhidi ya Berkane iliyoanza kuingiwa hofu katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Anasema Simba wamepata mzuka wa aina yake baada ya CAF kuruhusu kuingiza mashabiki zaidi ya nusu kwenye uwanja wa Mkapa Jumapili dhidi ya Berkane ambayo imeanza kuleta hofu sasa katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Hiko hivi, Simba waliomba shirikisho la soka Afrika CAF waingize mashabiki 60,000 ili kujaza uwanja katika mchezo wa weekend dhidi ya Berkane ya Morocco inayochezea Tuisila Kisinda. Hata hivyo, CAF imewagomea na kuwapa mashabiki 35,000 ambao ni zaidi ya nusu ya uwanja huo unaobeba mashabiki 60,000. Itakumbukwa Simba ililala ugenini dhidi ya wa Morocco hao kwa mabao 2-0, matokeo yaliyowaondoa kuongoza kundi D ambalo sasa linaongozwa na Waarabu hao. Baada ya Simba kushinda juzi dhidi ya Dodoma, mzuka wa pili kwao ukawa taarifa hiyo, ambapo hesabu zimeanza kuhakikisha wekundu hao wanarudi kuongoza kundi kupitia mchezo huu wa Jumapili kabla ya kufuata ASEC Mimosas, mchezo utakaopigwa wiki ijayo nchini Benin. ASEC inatumia uwanja wa nchini Benin kama wa nyumbani kutokana na uwanja wao kutokidhi viwango, huku vile vingine vikifanyiwa ukarabati wa fainali za Afrika uwanjani, vikifanyiwa fainali za Afrika hapo mwakani. Meneja wa mawasiliano wa Simba Ahmed Al apiga story na gazeti la Mwanaspoti na kusema kuwa wanajiandaa kuhakikisha mashabiki hao wanawapa nguvu wachezaji katika mchezo huo. Haya bwana, mimi niseme sina la ziada. Nikukumbushe tu hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye unaweza kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Achia comment yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Hiyo itakuwa ni bomba na utakuwa umetisha zaidi. Asante.